Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka kumsifu. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ni imara. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Bwana, haleluya, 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 jina lake ni imara. Kwa furaha, kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa wokovu, nisichoke, nisichoke kamwe hapa kumwimbia Mkombozi. Haleluya, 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 nimefika bandari. Bwana, haleluya, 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 jina lake ni na Yesu, Yesu, siku nitakufa na maisha ni tayari, nichukue, nichukue kwako juu penye raha ya milele. Haleluya, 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 nimefika bandari. Bwana, haleluya, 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 jina lake ni imba. Haleluya, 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 nimefika bandari. Yesu, haleluya, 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 jina lake ni mnara. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Bwana, haleluya, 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 jina lake ni mnara. Tusimama tusome neno.
Tunafungua kitabu kitakatifu sura ya Timotheo, kitabu cha Timotheo. Timotheo, ngoja nitafute hapo, pita. Nasoma Timotheo wa pili, Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili samahani, sura ya 4 aya ya kwanza hapo. Pia tutakuja kuangalia sura ya 3. Nasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, wewe tulia, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Amen. Tunasoma hapa sura ya 3:1, Timotheo wa pili sura ya 3:1 inasema 3:1, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Yesu Baba, kimbilio letu, msaada wa karibu, Mfalme muumba wa mbingu na nchi. Tunakushukuru umetukusanya tena muda na wakati huu wa jioni kwa ajili ya neno lako. Basi Baba, tunaomba ukaweze kubariki machache haya Baba, kutoka katika neno lako ambalo tumesoma kwa sababu ya shule. Uvuvie Bwana, maana maandiko haya bila Roho wako Baba itakuwa ni mauaji. O Yesu Kristo, na sisi hatuko tunapanda hapa kwa ajili Yesu ya kuuana, bali ni kwa ajili ya kutoa uzima. Bwana, ondoa mawazo ya kibinadamu, ondoa fikra zote ambazo ziko kinyume na neno lako la wakati. Baba, tunakuomba Yesu Kristo, jioni ya leo ukaweze kutuasiste, utuzuru Bwana, ili kwamba neema yako ikaweze kushikilia kila mmoja. Bariki usomi wa neno na masikio yetu Bwana Baba, na kwa kusikia kila ambacho utanena kupitia mjumbe, tuwezeshe kwa hilo Bwana. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Ndiyo, tunawakaribisheni tena kwa salimia jioni ya leo katika jina Yesu Kristo. Nashukuru kupata hii nafasi tena kwa ajili ya neno. Nafikiri tumetoka kusikia Timotheo. Mara nyingi andiko hii tumeisikia, tumefunzwa, tumefunza, lakini tunaendelea kwa sababu neno ni lile lile, halijabadilika, kwa sababu neno unaweza ukalisoma hapa leo na kesho ukapata mengine pale pale likawa linaongelea jambo lingine. Kuta ni lile lile ambalo tunalisoma kila wakati ama tulilolisikia kila wakati, lakini unakuta mengine anakuja ni kama vile tofauti, lakini sio tofauti, ni kwa sababu ya mwendeleo tu, unakuta linasaidia watu. Kwa hiyo tumetoka kusikia hapa, hizi ni habari ambazo ziliongelewa na Timotheo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Ukawa unabii ambao uliongelewa kuhusu wakati wa mwisho, kwamba hizi roho katika nyakati za mwisho zitaibuka, zitakuwa ndani ya watu. Kutakuwa huyu na hivi, huyu na vile, huyu na vile, mambo mengi chungu nzima iko pale. Lakini sisi tuna jioni ya leo tutakwenda kuona tu somo ndogo namna gani kama gisi tulivyotoka kusikia habari za ndoa na talaka na zile agano mbili ambazo zilikwenda kuongelewa na ndugu Branham wakati alipozitoa kwenye Biblia. Leo sio mambo mapya, isipokuwa tu ni kukumbushana na kufunzana, kwa sababu mara nyingi miaka inapokwenda tunasahau sahau mambo mengine, tunakwenda kufanya mambo mengine ambayo si neno, tunafikiri kama ndo neno na kumbe sio neno. Lakini kila ambacho Mungu anachokitaka tunakifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kusaidiana ama kukumbushana. Nabii anasema hivi, nitaingia hapa somo ndogo tu ambayo niko nayo ni namna gani au njia au jinsi gani ya kuondoa uzinzi, yaani namna gani ya kutengeneza. Unapofanya swala la uzinzi unafanyaje? Je, utatubu wapi? Njia nafikiri sio mageni, inajulikana. Ndo kila ambacho tutakwenda kuona na labda kukumbusha kumbusha ama kurudilia rudilia ama kuweka kengine ambako hatukuongezea kwenye ndoa na talaka. Ni vile Mungu atakavyotuongoza namna gani ya kuvisema.
Nabii anasema hivi kwenye maagizo ya Gabrieli kwa Danieli ya tarehe 30 mwezi wa 7 61, ilihubiriwa asubuhi 79. Nabii anasema hivi hapa anaongelea habari za Danieli wakati walipotoka Babiloni, ama walipotoka na maanisha walipoenda shikwa mateka kule Yerusalemu, wakapelekwa uhamishoni kule Babiloni chini ya mfalme Nebukadneza. Dogo, toa mkono hivi, angalia huko. Grade, kaa vizuri na. Kaa vizuri. Kaa vizuri uangalie huko. Kaa vizuri ndio nakwambia. Nabii anasema hivi: nami nawatakeni muone vile Danieli, ingawa alikuwa ni mgeni, ingawa alikuwa ameondolewa kwa watu wake, ameondolewa kanisani mwake, bila ya ibada hata moja ya kanisa, bila kanisa lolote la kuhudhuria. Bwana tusaidie sana. Nabii anatupatia mfano hapo wa Nabii Danieli wakati alipotoka, walipokwenda kushikwa mateka. Ina maana Israeli walipokuwa wanaenda uhamishoni, yaani walikuwa wanaenda uhamishoni si kutaka kwao, ilikuwa ni baada ya kukanyaga neno la Mungu. Ndo unakuta wapagani wa kipindi kile wa Filistini wanaenda ama wa mataifa mengine wanaenda kuwapiga kwa sababu waliweza kuvunja amri za Mwenyezi Mungu. Bwana tusaidie sana. Na ndo hapa ndo palikuwa kuvunjwa kwa kwanza kwa ile hekalu ya ambayo tunazoea hekalu ile ya Sulemani. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Kwa sababu ambaye alikuwa ameshajenga hii hekalu hii, kama sikosei, atakuwa kati ya Nehemia au Zerubabeli, kitu kama hicho, ndio walikuwa wamejenga hii hekalu. Hadi tena kufuatilia nabii vizuri, naongelea hivyo tu, sina uhakika, kitu kama hicho. Ndio wakaenda kuvunja ile hekalu, wakavunja Yerusalemu yote, wakachoma moto. Ukisoma jumbe zingine nabii anafafanua vizuri. Sasa nabii anasema hivi, eti anataka tuangalie kile ambacho Danieli alivyokwenda uhamishoni kule Babiloni bila ya kuwa na kanisa yoyote, bila ya kuwa na bafrere na basere wa kanisa yake. Unasikia vizuri? Nami nawatakeni muone vile Danieli, ingawa alikuwa ni mgeni, ingawa alikuwa ameondolewa kwa watu wake, ameondolewa kanisani mwake, kwa sababu kule walikuwa wanaenda hekaluni wanakwenda kuabudu, lakini sasa ilifikia baada ya wao kuasi neno, kwa sababu ilikuwa ni unabii wa Yeremia, nabii Yeremia wakati alipokwenda kutabiri kwamba Israeli wataenda utumwani chini ya wapagani ama ya mataifa muda wa miaka 70. Bwana tusaidie sana. Yeremia akaacha tu anatabiri hayo. Sasa ilipokuja kutimia, ilikuwa ni wakati sasa wa mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa ndiye mtawala, ambaye alikuwa ni dola kama tunaweza tukasema leo, kama ilivyo Marekani, na wao ndivyo walivyokuwa, kwa sababu ndo mwanzo wa utawala wa mataifa ulianza na kichwa cha dhahabu, kwa sababu ndo vyenye Danieli alikwenda kuonyeshwa wakati wale wafumu wa Nebukadneza waliposhindwa kufasiria ndoto ama kuelezea kile ambacho mfalme alikiona. Bwana tusaidie sana. Sasa nabii anasema hivi, yeye alienda ondolewa kwao Yerusalemu, ye Danieli walienda shikwa mateka, ambako wao walikuwa wanakutaniwa wanaabudu, lakini wale watumwa au wale wanani wa Babiloni wakaenda kuwachukua mateka, wakawapeleka utumwani. Sasa nabii anasema alienda kule bila ya kuwa na kanisa. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Mkristo yeyote tasikia nabii, ngoja nisome. Nami nawatakeni muone vile Danieli, ingawa alikuwa ni mgeni, ingawa alikuwa ameondolewa kwa watu wake, ameondolewa kanisani mwake, bila ya ibada hata moja ya kanisa, bila kanisa lolote la kuhudhuria. Nabii Danieli kule alikokwenda kule wa Ubabiloni, wa mishoni, utumwani, Hapakuwepo na dini yao, hapakuwepo na imani yao, asingepata nafasi ya kuabudu. Lakini hata hivyo aliendelea kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu. Je, leo sisi ambao tunasema kwamba tunaamini ujumbe wa wakati, tukipelekwa sehemu ambako hakuna kusanyiko, tunaishi maisha ya neno? Ndio swali ambalo nauliza. Popote ambako tunakoelekea, ambako tukikuta kwamba kusanyiko la ujumbe alipo, tunasikia vizuri? Je, makanisa haikuwepo kule Babiloni? Yalikuwepo. Yalikuwepo. Si yeye Nebukadneza alikuwa anashurutisha watu waabudu Mungu wao, Mungu wa kipagano wa miungu kule. Walikuwa na maibada, lakini sasa ilikuwa tofauti na imani ya Kiyahudi. Tunasikia vizuri? Je, sisi ambao tunajiita wana ujumbe, sehemu ambako tunakwenda na Mungu aishafanya kazi, anaanza sambua watu sasa. Na ndio maana vitu vingine tusiwe tunalalamika, labda ni mkono wa Mungu. Tunasikia vizuri? Mungu anaweza akasababisha kama vile kambini kule gisi mavurugu inavyotokea kule, watu wanaanza ambiliwa warudi. Usishangae, ni mkono wa Mungu. Kila mtu sasa ajue kwenye ataenda, kwenye atasimamia. Tunasikia vizuri? Miaka mingapi hivi vyote vilikuwa vifanyike? Lini Mtanzania angesema kwamba kama hutaki uende hivi na vile? Na yawezekana kwa sababu mkambi watu hawaishi neno, ambao wanajiita ni wana ujumbe, hawana maisha ya neno. Mungu anataka afanye, mnyewe mnaweza kuja kunizalilisha hapa. Ale nitawasambaratisha sasa. Ni tai sasa anataka fanya nini? Anapiga kiota chake mabawa sasa. Kila mtu ajijue. Tuone kama manyoya itatoka au kama itaendelea kung'ang'ania kwenye mwili. Tunasikia vizuri? Ndio najua anakuambia tai anapokwenda kupurukusha kiota chake. Quand l'aigle veut sa couver. Kuna wakati tai, mama tai anakuja akishaona huu mtoto wa tai una vifaranga wa tai unaanza kuwa, anapigaga kile kiota na kisambua na kisambaratisha. Kwa hiyo watu wasilalamike, ni wakati wa kukaa kwenye magoti na kuuliza Mungu, kwa nini hivi, kuna nini? Msiwahi kulaumu na wakati labda hamuishi neno. Baadaye mnasema hapana, wanatuonea. Hakuna kuonewa. Tunasikia vizuri? Hakuna kuonewa. Hawa walienda kuchukuliwa, sio kwamba walionewa na Wababiloni, ni kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Wanakanyaga neno la Mungu, wakaenda shikwa mateka. Oh, tutaenda wapi sasa? Utajua kwenye utaenda. Nabii anasema ameondolewa kanisani mwake bila ya ibada hata moja ya kanisa, bila kanisa lolote la kuhudhuria, lakini aliendelea kuwa mwaminifu. Utasikia nabii anavyo active, anavyo actualize leo sasa. Bila kanisa lolote la kuhudhuria, bila nyimbo zozote za kuimbwa, ila zile alizoimba mwenyewe katikati ya mambo haya yote. Nasikia huko? Kisha mama hapo, wewe ulikuja kulala, wewe ulikuwa ushalala wewe. Unakuja tena kutulalia hapa jana. Wewe unaona kulala urudie kwenye ulikuwa kule. Usitusumbue hapa. Bila kanisa lolote la kuhudhuria, bila nyimbo zozote za kuimbwa, ila zile alizoimba mwenyewe. Katikati ya mambo hayo yote, angali alishikilia yale aliyosema nabii yule. Nabii nani? Yeremia. Alikuwa naimba tu nyimbo zake zenye walikuwa naimba kule Yerusalemu, ndio zenye alikuwa naimba nyumba yake. Kwa sababu gani? Hakuna imani yake yenye ataenda kuhudhuria ili kwamba awe muamini kule. Nabii anasema amina, amina.
Hana kanisa la kuhudhuria, hana mtu wa kushiriki naye. Kila mtu alihudhuria mahekalu ya makafiri, kila mtu aliabudu sanamu zake. Hakuna nyimbo za Kikristo, hakuna mtu aliyeamini jambo lile lile aliloamini. Na katika miaka 68 tangu alipokuwa mvulana mdogo wa kama umri wa miaka 12, 14, wakati alipochukuliwa akapelekwa kule, yeye alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu na akafahamu kwa nabii Yeremia ya kwamba siku zilikuwa karibu kutimia. Na ndo mwenye aliishi hakuna Roho Mtakatifu. Branham anasema Agano la Kale, watu wote wa Agano la Kale wenye walimtumikia Mungu hawakukuwa na Roho Mtakatifu. Ibrahimu hakukuwa na Roho Mtakatifu, Daudi hakukuwa na Roho Mtakatifu, Sulemani, watakatifu wote wa Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu, lakini waliishi maneno ambayo Mungu alikuwa akiyanena kupitia manabii. Sasa kama Mungu alisaidia huyo ambaye aliishi bila kuwa na Roho Mtakatifu, Branham anasema il vivait par l'inspiration. Eti walikuwa wanaishi tu kwa uvuvio. Sasa mtu kama huyu ambaye hakukuwa na Roho Mtakatifu tena anaishi katika wakati wa damu ya mnyama ambaye haina uhai, ambaye haina uzima, aliishi akiwa mwaminifu. Mara ngapi kwetu? Nani ambaye anakwenda sehemu ambapo hakuna kusanyiko na endelee kuwa Mkristo halisi? Ni wachache sana kwa wakati wa leo. Nani atapandisha kidole? Bafrere walikuwa mutoka mukambi, bafrere abasere walitoka mukambi, walipofika Marekani, walipofika Ulaya, basi na Ukristo ukaisha. Ukristo ukaisha, wanabakia ni wapagani kama wengine, makafi. Branham anasema wengine ambao walitoka kule, walipotoka kule Yerusalemu, walienda kuabudu miungu ya Babiloni, maibada za kikafiri. Unasikia vizuri? Ya kikafiri, vya madhehebu. Leo tunaaktualize sasa. Walienda kuabudu maibada za kizehebu, sio neno. Kaa mnyumba mwako, chukua kanda. Branham aisha tuambia kila kitu. Haiko wakati tena wa kusuasua tena, wa kupapasa papasa. Mungu kwa hekima yake ya kimilele alijua namna gani ya kumwambia ndugu Branham, weka hizi kanda, rekodi kanda, haya mahubiri yarekodiwe yawekwe kwenye kanda, kwa sababu alijua kuna wakati watoto wake watatawanyika, na kule kwenye watakapokwenda kutawanyika, kuna wakati wataenda, kuna maeneo ambayo wataenda pata kuwepo na kanisa ambalo lina imani sahihi, lakini hizi kanda zitakusaidia. Chukua jumbe, soma. Ndio nishangaa frere mmoja anakuya huko anaacha jumbe Afrika. Uko na akili hivyo wewe mpagani? Angalia nguo ndo anazileta mabegi, sasa utavifanya vyote viko manyumba, nguo hazifanyi kazi. Na zingine kwa sababu ya roho mbaya, zingine banaanza rudisha kwa Afrika. Mamilioni iliharibika ya kununua manguo hapo, ya kununua nguo, nitabeba hiki, nitabeba hiki na viatu. Ni wiki moja tu viatu vyote vinaishi, vinakuwa vidogo. Frere mzima, ndugu mzima, iko naacha jumbe, anaacha chakula cha kiroho. Huku Marekani utakuja kuishi neno wewe. Huko na akili muko mpagani. Anaacha jumbe. Na wakati wa kina Daniel walibeba gombo za manabii ya chuo cha nabii Yeremia. Na ndoko alikuwa anaangalia kila wakati Yeremia alisemaje? Eti tutarudia kwetu ikifika miaka 70. Hivi tuishakuwa miaka 68. Alipoona kuna bakia miaka 2, nifanyeje? Akaenda kwenye maombi. Ndio hiyo unaposikia hii somo hii ambayo nabii alihubiri maagizo ya Gabrieli kwa Danieli. Haya maagizo haya Danieli aliyapata alipokuwa kwenye maombi. Tunasikia vizuri. Na ndio maana tusipuuzie maombi. Tena tunarudia tena hivi. Tusipuuzie maombi. Kwa sababu maombi Mungu anaweza akakufunulia vitu vingine ambavyo vitakuja baadaye na wakati wengine hawavijui. Tunasikia vizuri. Na ndio watu tunabakia bakia mkanisa, tunakuja Frère Branham, tunarudia, tunaimba, Hatujue Mungu anataka kusema nini. Haiko kweli, haiko kanisa hiyo ya kuendelea vile. Makanisa ya uongo hiyo ya vile. Mungu anapaswa kuwa anasema mukanisa, anawaambia watoto wangu tembeeni hivi, na tunachunguza na neno. Hapana miaka yote, miaka yote Mungu hasemaki. Na mahubiri tu tunahubiri hapa, tunajaza jaza mahubiri, inajaa makaye, kai ingine inaisha, tunaweka ingine ya mpya, tunahubiri yale yale, mwaka ukija tena ni yale yale, hakuna mabadiliko. Mungu hasemi, ni Mungu tu anasema sema tu kupitia mhubiri, batoto yake tena basemaki tena. C'est faux. C'est faux. Ni kosa. Kuna jambo fulani limeenda vibaya. Huyu Danieli kama alipewa haya yote haya, alikuwa kwenye magoti anaomba Mungu na anaangalia nayo inasemaje. Akaona miaka 2 ndio inabakia, akaenda kwenye magoti akaanza kwanza kuomba msamaha dhambi zake na za watu wake wote. Kisha Mungu aliposikia maombi, Branham anasema ilichukua siku 21 maombi ya Danieli ili ifike mbinguni kwenye Mungu iko. Shetani akayashika. Siku 21, wiki 3, shetani anayashika. Mwenye wakati walituma malaika, mwenye alitumwa kufika kule Gabriel anashikwa. Shetani alimshikaka Gabriel. Tunasikia vizuri. Akakuwa bloke kule. Ndo Mikaeli alipoenda sasa akasema na Bwana akukemee. Siku 21. Nafikiri ni mizao hii. Maombi ya nabii anashikiliwa na nani? Na shetani. Sikia nabii anavyosema. Kila mtu alihudhuria mahekalu ya makafiri. Kila mtu aliabudu sanamu zake. Wengine ambao walitoka kule Yerusalemu kwa mateka, walipofika kule Babiloni wakaanza kushawishiwa kuanza kuabudu masanamu, kuanza kuabudu mungu wa kigeni. Dogo, ndio chukua fedha. Kuanza kuabudu mungu wa kigeni ambao hawakuwa wanaabudu kule Yerusalemu. Wakaanguka. Lakini Danieli alikuwa anaabudu mwake, anaomba mwake. Akasema sitaenda kuabudu miungu masanamu, hapana. Hakuna nyimbo za Kikristo, hakuna mtu aliamini jambo lile lile aliloamini. Tunasikia vizuri huko. Tafuta kanisa ambalo linaamini ujumbe sawa sawa na wewe. Peleka kule nani? Aliangalia makanisa yote ya kule Babiloni, yote yamekufa, ni madhehebu. Hapakuwepo na kanisa ambalo lililoamini kama yeye. Na hata katika ujumbe huu usitafute, hata kama ni kanisa ya ujumbe, usiingie kwenye ujumbe, kanisa ya ujumbe ambako hawaamini kama wewe, utaangamia. Washa, geuza huko, wende sasa. Sikia naambiwa. Hakuna mtu aliamini jambo lile lile aliloamini. Na katika miaka 68 tangu alipokuwa mvulana mdogo wa kama umri wa miaka 12, 14, wakati alipochukuliwa akapelekwa kule, yeye alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu na akafahamu kwa nabii Yeremia ya kwamba siku zilikuwa karibu kutimia. Alitoka Yerusalemu akiwa na miaka 14. Iko kijana mdogo 12 à 14, Danieli alifikisha kule miaka 68 uhamishoni, aisha zeeka. Mwenye alienda iko mtoto mdogo, alifika Babiloni aisha kuwa mzee, aliishi kule aisha miaka 68.
Na unabii wa Yeremia ulikuwa wa miaka 70 ya utumwa. Ilipofika miaka 68, kunabakia miaka 2, akaenda kwenye magoti. Branham anasema kwamba yeye akafahamu kwa nabii alidumu, yeye alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu na akafahamu kwa nabii Yeremia ya kwamba siku zilikuwa karibu kutimia. Nabii anasema jinsi vile jambo hilo lingeutahadharisha moyo wa nabii yeyote wa kweli wa Mungu leo, kwamba tuangalie nyuma tuone yale nabii huyu wa kweli aliyosema na tujue ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho. Branham ndo anasema, ana actualize sasa. Leo tuangalie tunaelekea wapi. Leo hakuna tena wakati wa kukaa chini watu watafakari neno la Mungu. Hakuna. Akili yote ni pesa na mafanikio ya mwili tu. Lakini kukaa hivi nichukue muda hivi saa moja dakika 30 nioji kwanza maisha yangu na Mungu, kama je, hivi unyakuo ukija hapa, kifo ukija hapa, je, Mungu atanipokea? Huo wakati hatuna tena. Na hivi gisi njaa inatuuma basi ndo kigezo hicho. Lakini hawa waliteseka, walienda uhamishoni kwenye mateso, lakini walisimamia neno. Akasema, nilifahamu kwa kuvisoma vitabu ya kwamba Yeremia ndugu yangu miaka mingi mingi iliyopita alitabiri kwamba Israeli wangekaa huku kwa muda wa miaka 70, na wakati huo uko karibu kutimia. Ndipo akajitayarisha. Nasikia vizuri? Sasa huyu alijua miaka ambayo wangefanya kule na yale ambayo alikuwa amebakia. Sasa sisi hatujui. Sasa kati ya hao wakina Daniel na sisi ambao wanatakiwa kujitayarisha kizaidi ni wanani? Ni sie, kwa sababu hatujui ni lini. Tunasikia vizuri? Yeye aliacha anatufunulia tu kwamba atakuja kama mwizi, lakini ni siku gani? Mwizi anakuaga anaaga siku gani? Aliacha tu anatuambia siri tufunguke akili kwamba yeye atakuja kama mwizi. Ina maana ni siku na saa tu, kila kitu kinaweza kikatimia na vinaisha. Tunaweza tukawa tuko hapa hivi, tuko muibada, tunahubiri hivi na unyakuo tayari umeshafanyika, kwa sababu itakuwa ni kufumba na kufumbua, kama gisi unavyokepua vile, ndio itakuwa kunyakuliwa. Kap. Watu wameshabadilishwa, watu wameshafufuka, wamekuwa na mwili ya utukufu tayari wananyakuliwa. Na sio huku tunabakia kusoma maagizo ya Gabriel kwa Daniel. Tunaendelea kusema sema hapo, kumbe wenzetu maisha yaenda. Subiri, watu watapigwa na mapresha hapa. Ndipo akajitayarisha, akafunga na kujitakasa. Na wakati alipo nini? Majivu na nguo na magunia. Branham anasema Danieli alifunga. Bakristo wale hakuna tena kufunga, jene hakuna. Hakuna. Ni maombi ya dakika 5 tu basi. Unamaliza unaenda lala. Unamaliza unaenda kukazi. Unamaliza unaenda sehemu fulani. Ni makosa. Hizo nguvu zitatoka wapi? Maisha ya ujumbe itatokea wapi? Tutabakia watu wa kusema sema tu. Watu wengi, na ndio maana unakuta hata mauponyaji haifanyiki makanisa zetu. Tuko na maombi ya mrefu mrefu ya hapa yenye haina maana. Tunabwatabwata, tunaongea, tuna Kiswahili cha tunabwabwaja, kubwabwaja. Tunabwabwaja. Yaani kuropoka. Tunaropoka ropoka tu. Branham anasema Mungu hakuagi mbali. Sisi tunafikiri tukisema kwa sauti kubwa eti Mungu ndo atasikia, na hivi tukishaomba haupaswi kuomba dakika 2 ama dakika 5, piga maombi ya saa nzima. Bongo. Mungu aangalie maombi marefu wala mafupi, anaangalia kilicho ndani. Branham anasema Mungu hakuagi mbali. Akafunga na kujitakasa. Leo tena hakuna kujitakasa, hakuna tena kuomba msamaha.
Ndio Timotheo alisema roho za wakati wa mwisho, watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu na kujitakasa, na wakati alipo nini majifu na nguo za magunia na kuyaweka kichwani mwake, naye akaingia kwenye kufunga na kuomba apate kufahamu kwamba ni siku gani walikuwa wanaishi. Nauliza swali leo, baada ya Papa wa Roma unabii wa Papa wa Roma wa yule huyu Papa Leon 14 ambaye alitimiza unabii wa ujumbe wa 54 wa nabii, wangapi walikaa kwenye magoti na kuomba na kufunga? Kwa sababu ilikuwa ni ishara, ni unabii ambao nabii Branham alisema kwamba wakati mtakapoona Papa wa Roma ambaye atakuwa ni raia wa Marekani anaingia pale Vatican, huyo ndo atakuja kuishiliza kila kitu, ataingiza watu mambo kama hayo. Sikia nabii anavyosema. Wangapi sasa wanafunga leo baada ya hiyo profesi? Wangapi? Matendo ya Roho Mtakatifu. Paragraph kuambia hapa. Nabii anasema Matendo ya Roho Mtakatifu tarehe 19 mwezi wa 12 54 jioni. Ninaamini. Branham anasema anaamini. Ninaamini moja ya siku hizi tukufu, wakati muungano huu wa umoja wa makanisa utakapoungana, kisha tuaisha ungana hivi ekumeni. Lakini haya yote tuko tunaona tu ni ya kawaida hii. Haya na kudharau, ndio mimi nakwambia ndio gisi Israeli nao walivyokuwa hivi. Yesu wakati alipowaambia kwamba mtakapoona Yerusalemu inazingirwa, aliye juu ya dari asishuke, aliye shambani asikimbilie kuja mjini kuchukua nguo yake. Ombeni sana wakati huo, sio wakati wa baridi, na isiwe tena siku ya Sabato. Watu walipuuzia. Watu walisikia maneno ambayo Yesu aliyasema ni kama vile miza. Aliyasema kwenye Mathayo 24. Mtakapoona Yerusalemu inazingirwa, fanyeni angalisho mkimbie. Watu hapana, ye si yeye ambaye tuko na Jehova, hekalu iko pale ambayo Sulemani aliacha na jenga. Tutakuwa tunaelekeza tu nyuso zetu kule na Mungu anajibu. Kumbe hawajui kwamba dispensation ishabadilika. Wakati ishabadilika, haiko tena kipindi kile, imekuwa neno mpya tena. Waliangamia, na ndivyo tulivyo leo. Hii profesi watu waichukulie maanani, wanaona ni upuuzi tu, ni upuuzi. Moja ya siku hizi, wakati muungano wa makanisa utakapoungana na tayari ushaga ungana, kisha Branham anasema ninaamini moja ya siku hizi tukufu, wakati muungano huu wa umoja wa kanisa utakapoungana, Kisha papa mpya atoke Marekani. Tunasikia vizuri? Huyu leo haiko Marekani. Unabii wa Branham depuis 54. Kwanza yeye mwenyewe leo alikuwa bado hajazaliwa hapo. Ni baada ya kama siku ngapi hivi, kwa sababu yeye alizaliwa kama mwa 55 hivi, yeye huyu papa leo kama sikosei. Baada ya wiki kama ngapi ndo mimba yake ikaingia sasa. Nabii kwaisha tabiri zamani kwamba huyo tayari atatokea. Nafikiri ni mchezo tai wewe. Wote wa wapi? Wa Marekani? Wa Marekani. Papa wa Marekani na nabii wa wapi? Wa Marekani. Nasikia huko eh? Umoja wa shetani na mwingine wa Mungu. Ninaamini moja ya siku hizi tukufu, wakati muungano huu wa umoja wa kanisa utakapoungana, kisha papa mpya atoke Marekani. Branham huko anasema wazi, papa mpya kutoka Marekani. Papa huyo ambaye ameingia wa mpya huyu ni Marekani. Sikia. Kisha papa mpya atoke Marekani na kuwekwa huko juu kulingana na unabii, kulingana na unabii, kulingana na unabii, ndipo basi watafanya sanamu kama ya yule mnyama. Nami nawaambia, kanisa la kweli la Mungu litaletwa pamoja, waaminio halisi wa kweli kutoka Methodist, Baptist, Presbyteri, Pentecost, Nazarayo, Pilgrim Holiness, wowote wale wataungana na kufungwa pamoja na upendo wa Mungu. Hao wataufanya mwili wa Bwana Yesu Kristo waaminio wote. Nasikia huko. Na ndio hivi Mungu anaenda anatimiza timiza neno hivi. Anatoa watu kumadhehebu, anatoa watu ku Methodist. Mimi narudilia tena kanda. Yeyote atakayebaki ku Baptist, atakayebaki ku Pentecost, atakayebaki ku Methodist bila kuamini ujumbe huu ambao nahubiri wa ndugu Branham, yeye kwenda mbinguni asahau. Nasikia vizuri, kwa sababu leo tuko wakati wa kanisa kutoka ndani ya kanisa kuingia kwa kanisa nyingine. Hapana, wacha kola kanisa usile polygame, usile wa malombe umuhamahama ubile uba mitonde ubile uba Katolika usile uba kadeza bino wausako bakadeza usile uba ifata wausako ifata usile wezebu usile wezebu usile kadafe bino ngo wasaka yi usile usimwe ba Branham malombe ni bongo. Huu ni wakati wa kutoka mukanisa kuingia mukanisa, ni wakati wa kutoka. Branham anasema hawa watakaojenga huu mwili, huu muungano mmoja wa kiroho wa Yesu Kristo, watatoka wapi? Kubatiste. Branham anasema waaminio halisi wa kweli kutoka Methodiste, Baptiste, Presbyteri, Pentecost, Nazarayo, Pilgrim Holiness, wowote wale, wowote baidake, ba maelo, Baislamu, wote watatoka. Yeyote ambaye atakuwa ni mteule wa Mungu ataamini, ni lazima ataamini ujumbe wa Branham. Akikosa yeye na Mungu wanaachana. C'est ça la parole qu'on doit prêcher. C'est ça l'évangélisation. C'est ça l'évangile. Yeyote atakayekataa kuamini huu ujumbe wa ndugu Branham ambao mie nahubiri jioni ya leo, yeye na Mungu asahau. Siku yenye atakufa anaenda kuzimu kwa shetani, hata muonaka Mungu hata siku moja. Branham anasema papa akija, wakati mkiona pale Vatican pamewekwa papa ambaye atakuwa na uraia wa Marekani, huyo akishaingia huyo atakwenda kutimiza unabii. Na ndio hivi anaanza tembea tembea, anaanza tafuta ule umoja. Batu lakini hawajui, wako pale frère, shalom, shalom frère, shalom. Hawajui. Subiri, batu batashangaa na unyakuo hapa.
Hii wakati ilipotimia, watu wote walifurahi. Angalia sasa maisha, bote maisha sahau, na yafika hata mwaka wamesahau vyote. Lakini Danieli alikuwa makini kila wakati, anaangalia gombo, anaangalia chuo cha nabii Yeremia, unabii unasemaje? Na kile tu kwa ba daktari sijui niseme nini, bajuaji, lakini angalia, hakuna maisha ya neno. Nami nawaambia kanisa la kweli la Mungu, nairudilia tena, na ninaamini moja ya siku hizi tukufu, wakati muungano huu wa umoja wa kanisa utakapoungana, kisha papa mpya atoke Marekani na kuwekwa huko juu kulingana, atawekwa kule Vatikani kupapote kulingana na unabii, na ndio maana ilibidi wamchague waende timiza nini? Unabii. Atoke Marekani na kuwekwa huko juu kulingana na unabii, ndipo basi watafanya sanamu kama ya yule mnyama. Nami nawaambia kanisa la kweli la Mungu, wao watafanya muungano wa kiroho upande wa kipagani wa kishetani, na huku upande wa pili Mungu naye kiroho anaunganisha, anasude mioyo ya watu ambao wamewatoa wapi? Kuba Methodiste, Baptiste, Presbiteri, Pentecoste, Wanazarayo, Baifata, Baezebu, bote watatoka, Baisilamu bote, mwenye hatatoka yeye na Mungu asahau. Kanisa la kweli la Mungu litaletwa pamoja, waaminio halisi wa kweli kutoka waaminio halisi kutoka Methodist. Neville hakukuwa Methodiste, Junior Jackson hakukuwa Methodiste, Fremo Jack Moore, Pilgrim nani? Ouais, Pilgrim, Pilgrim. Pilgrim alikuwa kwa madhehebu, ba Frère Boze balikuwa ba madhehebu, lakini waliamini ujumbe wa Branham. Wewe unafikiri ni mchezo wewe? Bosworth ambaye alianza huduma hii na uponyaji wa kiungu na ndo alikuwa mwalimu wa Branham, FF Bosworth, Freddy Bosworth. Branham anasema kama kuko wa Pentekoste mashujaa ambao walisimamia neno, ambao walikuwa na msimamo. Branham anasema wakati walipokuwa kwenye meza ya mduara kule Tucson, kule Texas, kule Houston Texas, kwenye walishikaga hii picha hii. Branham alisema Bosworth alikuwa na maandiko na alikuwa anajua namna gani ya kumshika shetani kwenye maandiko. Bosworth, mwalimu wako wa Frère Branham. Branham ndo anasema mwalimu wake yule Bosworth. Sasa angalia roho za uteule ambaye alikuwa ameshazaliwa. Branham hajajulikana kama atazaliwa, kwa sababu alikuja wakati wa Kipentecost, ndio kwenye wao ndio walileta movement wa Pentecost wakina Bosworth hadi kukaja wakina William Seymour 1800 kule na kitu, akakuya akafika hadi kipindi Branham anazaliwa. Uone sasa roho za uteule, akaamini tena ujumbe wa nani? Wa Branham. Unaona uteule. Lakini leo wengine wangesema, ah, we dogo wewe, tulianza hii kazi hujazaliwa. Wewe unakuja kuja hapa tu kusema sema vyako ovyo ovyo hapa. Hivi yote tunavijua hivi. Hakukuwa vile. Akaambatana tena na nani? Na Branham, kwa sababu Branham ndiye aliyekuwa mjumbe wakati wa leo. Akaambatana na hivi iko kiwango cha sita. Tunasikia vizuri. Wakati Branham alisikia eti anataka enda hivi, anataka ingia kiwango cha sita. Acha we, ile historia we. Hapana eh. Ile nakuwa niacha hoi sana. Branham alirule gari kidogo pine, na yeye asema pine kidogo ichomoke.
Ipate moto ipasuke. Eti mzee mkongwe anataka tuacha kwa nini? Branham alipofika nyumbani kwake anakuta mzee Aisha kwa hoi miaka kama 90 kule na kitu. Kaambia mzee Bosworth, kuna nini? Bakaanza ujiana pale. Baadaye akasema ndugu Branham na ndio maana unapopata mtu wakati anapotaka kukata roho, unasikia vizuri, muulize kwenye anaenda. C'est la parole. Na ndio maana unakuta wandugu na wadada ambao wanatuacha hatujui kama walienda kiwango cha 5, kama waliingia kiwango cha 6, hatujui. Tuwaulize frere, kati yako na Mungu vipi? Unaona kitu gani pale? Na kuko ishara za kuonyesha huyu frere huyu anaenda kiwango cha 6. Branham anasema hivi, wakati mtu anapokufa kama ni Mkristo wa kweli, kitu cha kwanza kenye anaanzaga kuona giza. Mungu anamuingiza kwa kushambre kwanza ya giza. Ndio ile Kasongo aliimba, ça sera comme une ombre de l'ombre qui deviendra après une ombre. Ce sera ensuite comme un ruisseau. Enfin, c'est la présence des bien-aimés. Branham ndo anasema muadoption. Unaingizwa kwanza, unaingia kwanza mugiza kabla ya kufika kwenye nuru. Mwile giza ile, malaika wa shetani akikutokea akikubeba, yaani unaenda kuzimu vile, unaenda kiwango. Ngoja tutakuja kujifunza tena zile viwango tena, tuone kuzimu jinsi inakuwaka. Unapokuwa wakati wa kutoweka pale, unaingia kwanza mugiza. Unaitoka mugiza unaingia mwingine giza, kisha baadaye unafika sehemu ya bahari. Asema nabii, unafika sehemu ya bahari pale, kubahari pale lazima kuwe mtu akukuvusha, na anatakiwa yeye Branham atakuvusha. Yule malaika mwenye atakukuta, mwenye utamkuta pale ani Branham, ndo atakushika mkono na kuambia tuvuke. Ukivuka sasa ndo unaenda upande wa pili, unakutanana na wanani na wabienemi na wapendwa ambao kiwango cha 6 ndo wanakukaribisha na wewe kama jinsi walivyomkaribisha ndugu Branham dans la quai céleste, wakampokea Branham. Ndo jinsi Mkristo anaendaka. Tunasikia vizuri. Wewe pale tena anakufa leo frere, unaanza muone iko migunga kule analinda mamiindi. Anapotea huyu Mkristo, mtoto wa Mungu aende tena kumibamba tena kule kumapori yenu hakuna. Eti yeye ndio basha muweka mumai, yeye ndio anasukuma sukuma samaki mule. Bongo. Au kukuwa naishi neno. Branham akafika. Akamuuliza, akamwambia mzee, ni lini kati ya ujana wako na hivi sasa sehemu ambayo unaona ni nzuri? Bosworth akasema hapa ndo nimeona kuko mwe. Ni kweli. Eke. Branham anasema na kufungwa pamoja na upendo wa Mungu au wataufanya mwili wa Bwana Yesu Kristo, wote ambao wanatoka kwenye madhehebu waaminio wote, nao wenye kushuku na wenye nia finyu watatupwa upande mmoja, wataingia moja kwa moja katika muungano wa makanisa. Branham. Sikia, ngoja nisome hii taarifa hii. Sikia nabii anavyosema kwenye harusi ya mwanakondoo. Branham anasema hivi, aya 4 hapa. Nami niliona wengi wenu mmeinua mikono yenu mnaomjua ndugu Bosworth, kwa kuwa kwamba mlimjua, ningetaka kusema neno la wakati wake wa mwisho hapa duniani. Nilikuwa nimemjua kwa muda fulani, naye alikuwa akienda huko uwanjani akihubiri Injili na kuombea wagonjwa. Alianza hii yote Branham hajazaliwa.
Sikia Branham, kabla sijazaliwa. Kwa hiyo mnaweza kuona alikuwa kwenye umri gani. Bwana alimjalia kuishi nafikiri karibu miaka 85, kitu kama hicho, na angali alikuwa ni mzee shujaa wakati alipokufa. Sikia huko. Nani? Wakati alipokuwa na umri wa miaka 75, naamini ndivyo alivyokuwa. Mimi na yeye tulikuwa kwenye, ninaamini, hoteli ya Edgemont huko Miami, nasi tulikuwa tumekwisha kula chakula. Ni hapa hapa Marekani, lakini vile ya Miami, hapa New York, Miami. Sasa anaendelea kusema hapa. Sikia hapa. Niliposikia ya kwamba alikuwa akienda kukutana na Bwana, karibu niunguze tairi kutoka kwenye gari langu. Branham, takuja kuisoma siku nyingine. Branham anasema hivi, wakati alipokuwa anamuoji pale, unasikia vizuri? Wakati anamuoji pale ti wafrere wa kiwango cha sita, kama gisi tuko hapa kusalo hapa hivi, balikuja bafrere kutoka kiwango cha sita. Oh, hatari. Wewe ndio uite sasa, uite ni shetani sasa. Sikia. Hapa aya ya 15 inasema hivi. Hii na question, ngoja nisome hapa kidogo. Kabla hajafa ama kuingia utukufuni, cha Branham anavyo sio kufa, ni kuingia kwenye utukufuni. Dogo, fungua macho. Yapata saa moja ama labda zaidi kabla hajaaga dunia, kwa namna fulani alikuwa amelala kwa muda wa saa chache, na mke wake, wanawe, wapendwa wake wamesimama karibu naye. Ndipo mzee huyo akaamka. Sikia, akaangalia kote, akasimama. Mzee mwenye alikuwa anakaa pale aisha kwa mwali mbaya, hakuna kujiweza, akasimama na kukimbia sakafuni na akapeana mikono na mama yake ambaye alikuwa ameaga dunia kwa miaka mingi. Miaka mwenye alikufaka miaka huko, akamuona nakuja kutoka kiwango cha sita. Wasikia vizuri? Hii ndo uzee ambao tunataka huu wa maisha ya neno. Sikia shuhuda ya Boshoff. Akasimama, iko kusalo pale na watoto wake wako pale na mke wake iko pale. Mzee akasimama, yeye kutembea pale sakafuni anazunguka zunguka, mama yake mzazi mwenye alikufa miaka anakuja kumtembelea, anatoka kiwango cha sita. Na ndio maana sio kila kitu kuita shetani, oh aisha kufa hivi na vile. Hapana, chunguza na neno. Akaamka akaangalia kote, akasimama na akukimbia sakafuni na akapeana mikono na mama yake ambaye alikuwa ameaga dunia kwa miaka mingi pamoja na baba yake. Nasikia huko wote walikuwa ni waamini, wako kiwango cha sita. Na kwa zaidi ya saa moja alipeana mikono na watu akisema, huyu ni ndugu John. Naam, ulikuja kwa Kristo katika mkutano wangu huko Joliet, Illinois. Anakumbuka vyote. Huyo hapa ndugu fulani akipeana mikono na waongofu wake waliokuwa wameaga dunia, wameondoka kwa muda wa miaka mingi. Nawaambia, wakati mwingine ninaamini ya kwamba katika hiyo saa tunayopita katika dunia hii kuingia nyingine, ninaamini wakati fulani, wakati ule, sikia, ule mto utakuwa mgumu kuvuka kwa vyovyote vile. Unajua, ninaamini labda Bwana huwaambia wapendwa wetu, shukeni mwende mtoni mkawalaki kule chini. Unasikia nabii anavyosema? Unasikia nabii anavyosema? Wale wafrere wanakuaga upande mwingine wa mto. Branham anasema kwamba Mungu ndo anawaambia mwende mumpokee frere anakuya. Je me sens religieux.
Mwende mumpokee, anakuja. Notre précieux frère anakuja, mpendwa anakuja. Yesu tusaidie Baba. Yo. Nawaambia wakati mwingine ninaamini ya kwamba katika hiyo saa tunayopita kutoka dunia hii kuingia nyingine, ninaamini wakati fulani, wakati dot ule mto utakuwa mgumu, watu watashindwa kuvuka ule mto. Hivi kwa kawaida unaweza kwenda kuosea hapa Pasifiki na ukaivuka. Ndio ya kawaida hii. Bado ulimwengu mwingine, kuko mto mwingine kule ambao unapitisha watoto wa Mungu. Wale wa kwenda kwa shetani wanabakiaga mwile zone ya giza ile. Shetani anakuja kuchukua wale, unaenda. Na wale ambao wanaingia kiwango cha sita, unapita ile giza, unapita giza ingine, zile ombre unazipita, unazipita, ukishazipita unafika kwenye nchi kavu ya bahari, unakuta kuko malaika pale ambaye anakushika, anakuambia tuvuke sasa. Wakati ukiangalia upande wa pili kuna wandugu na wadada wengine ambao wanakuja kukupokea. Frère Mboto anakuja, frère anakuja. Merci Seigneur. Wanakuja kutu. Branham anasema Mungu anawatumaga, mwende mumpokee mwingine ule anakuja. Wewe kunye huku mnabakia mnalia, atosheka, oh frère alituacha kabisa, oh frère. Mama tuisha vimba, kumbe mwenzenu kule iko mwambiance. Iko mwambiance kula na kula raha ya umilele. Anaanza kuikula kule vile. Hana haja tena ya kurudia huko. Na ndio Branham alipotoka mwili wa kizinzi huu mwili wa kimashetani, ale akaingia kule, aliingia mwili wa kijana, alikuwa ashaanza kataa, mimi sitarudia kwenye hiki mwili cha dhambi. Na katala. Eti bado Branham wende au yamaliza kazi. Mimi nakwambia wewe uone tu ukipata kandoto kaoncho hivi, mtu hapendaki kulamuka. Haiko kweli. Kandoto tu kadogo hivi ukisikia Mungu anakupika kauwepo kamoja hivi, haupendaki kutoka. Kisha kule ambako utaishi siku zote utarudia yote, mutabakia mnalia vyenu, mnalia, mulie msipolia. Mimi naingia kiwango cha sita kule, ni kwangu kalme na furahi na wamalaika, niko kule na bafrere, tuna ni furaha tu. Wewe mnabakia mnalialia huku, sijali. Nawaambia wakati mwingine ninaamini ya kwamba katika hiyo saa tunayopita kutoka dunia hii kuingia nyingine, ninaamini wakati fulani ule mto utakuwa mgumu kuvuka kwa vyovyote vile. Unajua, ninaamini labda Bwana huwaambia wapendwa wetu. Sikia Branham anavyo Branham hapana. Branham ulijuaje hivi vyote? Huko unaingia mawazo ya Mungu. Unaingia mawazo ya Mungu na kusema Mungu hivi, Mungu anasemaka hivi wakati frere anapoingia kiwango cha sita anatumaka watoto yake, anasemaka hivi. Huenda atasema hivi, Mungu mwende mumpokee mwingine ule. Branham sikie, anasema kwa vyovyote vile, unajua, ninaamini labda Bwana huwaambia wapendwa wetu, shukeni mwende mtoni mkawalaki kule chini, kwa kuwa kama Yakobo alivyosema, tutakusanyika pamoja na watu wetu siku moja. Yo, merci Seigneur. Branham anasema boss of wakati alikuwa yuko pale mzee anapata nguvu, alianza salimiana bafri ambao kwa kiwango na yeye iko pale vipi. Unafikiri ni Senegal huyo unaweza ukielezea namna gani? Sen. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu waliishi neno. Branham anasema na kama Daniel nabii wa Bwana aliweza kuvichunguza vitabu vya Yeremia na vikamfikisha mahali kama hapo, ya kwamba hata kule kutoka kwa Israeli wote wakiwa hai, samahani, walikuwa wanatoka Babeli kwenda kwenye nchi ya wenyeji wao, ungemfanya kufunga kwa nguo za magunia na majivu. Branham anasema ni zaidi sana vipi inavyolipasa kanisa la Mungu aliye hai kufanya hivyo? Kujua ya kwamba wakati unaisha na hautakuweko tena, na kule kuja kwa Bwana Yesu Kristo na ule utawala mkuu wa miaka 1000 uko tayari kuanza. Tunawezaje kupitisha wakati bure? Unasikia Branham? Tunawezaje kupitisha wakati bure? Mimi nasemaka kama Mungu angeliruhusu kuacha kazi, mimi ningeliacha kwa sababu ya hii ya neno la Mungu. Lakini kwa sababu ni sehemu ya neno, ndio maana naenda kukazi. Ndio esprit ambayo tulikuwa nayo si vijana kipindi ya nyuma. Tunaona unyakuwa unataka kuja, je, tutafute pesa za nini na tutaviacha hapo. Tunasikia vizuri. Kumbe ilikuwa wrong way. Dieu mal compris. Mungu tena akatunyorosha, hapana, mrudie hivi. Fanya kazi lakini uendelee kuwa Mkristo. Uende kwa masomo lakini uendelee kuwa Mkristo. Unasikia vizuri? Kwa sababu mambo ya kazi na mambo mengine ya maisha ya kawaida inakupa ma stress. Unabakia unawazawaza hivi, sijui nitalipa nini, nitafanya aje hivi, na mwingine wa kukulaumu hakunitumia pesa, mwingine hakufanya hivi, frere alifanya hivi, kwenye alienda ndio acha hivi, asemaki tena, tuishagaisha. Usifikirie eti kwamba eti havikwaki vinasumbuanaga. Ndio unakuta mtu basi mtu angeliingia kiwango cha sita, basi tuone kama hizo lawama zitaenda kwa nani. Branham anasema ni vipi zaidi kwa kanisa la leo la Mungu aliye hai? Ni zaidi sana vipi inavyolipasa kanisa la Mungu aliye hai kufanya hivyo, kujua ya kwamba wakati unaisha. Hivi makanisa yote ya ujumbe nayo kwenye madhehebu, hakuna ambaye asiyejua kwamba leo hivi tuko wakati wa mwisho na wakati unaisha. Hakuna mwenye ajua. Hii Timotheo ambayo tumesoma hapa, na madhehebu wanaisoma, wanajua katika siku za mwisho roho zitakuwa za hivi, kutakuwa roho za hivi, kutakuwa roho za hivi. Peroke, kasuku. Tunakuwa kasuku kusema sema frere, na huku na sisi tunaanza bebana huku. Kanda ki. Kusikiliza kanda, mhubiri ki. Mabox. Tunasahau kwamba muda umeisha, ni shetani ambaye anavunja vunja hivi. Tunasikia vizuri. Oh, kanisa yote litasababisha waamini wote watoke kama hawataweka kanda kwa sehemu ya kwanza, kwa nafasi ya kwanza. Nani alikwambia vile? Mawazo tu ya kimwili. Branham kwa nini hakuisema hiyo? Eti kwamba kanisa yote ambaye haitakuwa naweka kanda waamini watoke. Kwa nini Branham hakuisema? Wewe unakuja kuisema leo kama nani? Tukufuate wewe kama nani? Branham alisema yeyote atakayefasiri neno hili la mjumbe na kulishaki, yeye na Mungu. Tunasikia vizuri? Narudili. Branham alisema mujumbe wa evangelisation du temps de la fin, aya masabini na kitu kuu, alisema hivi, yeyote atakayefasiri neno la mjumbe huyu vibaya na kulishaki, ni utengano mkamilifu na Mungu milele. Ni utengano mkamilifu na Mungu milele. Ni zaidi sana vipi inavyolipasa kanisa la Mungu aliye hai kufanya hivyo, kujua ya kwamba wakati unaisha na hautakuweko tena, na kule kuja kwa Bwana Yesu Kristo na ule utawala wa miaka na ule utawala mkuu wa miaka 1000 uko tayari kuanza. Branham anaweka point d'exclamation. Niko na shangaa leo watu hawajui. Branham anaweka exclamation, mshangao, alama ya mshangao. Nabii anasema tunawezaje kupitisha wakati bure? Leo hivi tu watu wako na kupoteza muda bure. Time is money, bongo wanapoteza bure. Leo watu si tu wa Kristo tunapoteza muda mwingi sana kuliko kukaa mbele za Mungu. Muda mwingi uko unaenda mambo ya kimwili ambayo baadaye tena yatakupeleka pabaya.
Kuliko muda hivi gisi tuichukua huu muda hapa hivi, inakuwaga ni kasheshe kasheshe, lakini kazi za kawaida zikifanyika hapa hakuna kulalamika na kuchoka, lakini utatumika. Branham anasema tunapoteza muda bure. Tunawezaje kupitisha wakati bure? Kucheza kamari. Unasikia vizuri? Bafrera wa kucheza ile sisi kamari hapa, nani alitengeneza? Na walibakia na madeni kwa mabenki hapa hivi kwa sababu ya LCC. Nani? Utaenda kuzimu kama kutubu. Bacheza kamari. Kucheza kamari kwenye vidimbi vya kuogelea Jumapili. Hatuna wakati kwa ajili ya Bwana. Unasikia huko? Kwenda tu huko, kama mchungaji akisema kitu juu ya jambo fulani ama lingine ambalo mtu upendi, unaamka na kutoka. Unasikia Branham huko? Jambo fulani ambao frere atakemewa mkanisa, au anasema sema watu frere ule frere Mboto yeye alienda magisa, alienda Marekani tu, anaanza kusema sema watu tu. Siku zote ni kusema sema watu. Branham anasema jambo ambalo mchungaji atakalolisema ambalo linakosoa ndugu ama dada fulani, unakuta mkanisa watu banaamka banaenda. Alikukuwa eko frere iko anasema sema benzake, anaanza sema sema watu banasimama banaenda. Ni roho ya wakati wa mwisho, hawapendi neno. Ni roho ambazo hazipendi neno hizo. Branham, Biblia ilituambia tuepushane nao. Kama mchungaji akisema kitu juu ya jambo fulani ama lingine ambalo mtu hupendi, unaamka na kutoka. Na kama nini? Kama kanisa likichukua muda mrefu sana, Branham anasikia. Unasikia Branham, likichukua muda mrefu sana, mbona wewe unachukia? Angalia hali yetu, angalia tunayoyafanya. Roho za wakati wa mwisho za kukataa kupenda neno. Frere, uko unachukua muda mwingi wa kuhubiri frere. Frere, uko unachukua muda mwingi. Ona, ni roho ya wakati. Utafikiri unasema vile kwa kufurahisha, kumbe unaenda timiza unabii bila kujua. Haiko mie, Branham ndo anasema. Sasa uangalie mtu analilia aende kunyumba, hataenda fanya kitu. Na anaenda tu kula ikale tu mnyumba, mara kama ataenda fua vikamba vya mtoto na kusonga tu. Baadaye iko pale kwanza jumbe hata chukua asoma kijumbe, kusikiliza kanda asikilizaji, akile kukanisa. Mchungaji anakawia. Frere mtu akichukua nafasi watu wote wanakuwa wanachotoka. Anachukua muda. Sasa angalia mwenye anasema hivi nachukuaga kunyumba afanya hata kitu. Kwanza haombaki. Na unasema nini? Hey, frere, na ndo kuna kuja sita Frere Branham anasema sio anachukua muda kwa ajili ya kutosha watu. Hii nayo ni ya wapi? Haiko Branham. Mkristo anakuaga equilibre. Tunaingia katikati, sio kushoto wala kulia. Tunaingia katikati. Hii nayo tuivute. Haiko nabii mwenye alisema hii. Tuivute hii nayo. Batu banasimama mkani, banaanza chukia eti frere alichukua muda mrefu. Na baadaye ukiuma frere niombee, tuombeane frere. Na wakati uliniambia hapa niko nachukua muda. Na Biblia inasema angalia tunayoyafanya, tuchunguze yale tunayoyafanya. Linganisha maisha yetu na ya nabii yule. Branham anasema tuchukue maisha yetu, si ambaye tuko na mihuri saba ambayo Danieli alikuwa analilia. Branham anasema hivi, tulinganishe Danieli na si leo. Danieli na Frere Mbuto hapa. Nasikia vizuri. Branham anasema linganisha maisha yetu na ya nabii yule. Branham, tulinganishe maisha ya Danieli wa Agano la Kale, Ancien Testament, na mie Agano Jipya. Please, mihuri saba. Merci Seigneur. Ndo agano ya tatu, mihuri saba. Tunasikia vizuri? Kwa sababu uhalisia wa Agano la Kale ni Agano Jipya. Sasa Branham anasema hivi, tulinganishe maisha ya Danieli mwenye alikuwa naishi kwenye damu ya mbuzi, ya kondoo, ya njiwa, mwenye hakukuwa na Roho Mtakatifu, Sasa tulinganishe Danieli na mie hapa, maisha yake yenye aliishi, maisha ya maombi yenye aliishi, na Mungu akashuka, malaika akamtembelea. Nani ashagaomba hivi, anaomba rrrr, na malaika anamtembelea, anamletea ujumbe? Ni vya kulota tu. Linganisha maisha yetu na ya nabii yule. Mtu mmoja katika ufalme mzima, bila kanisa la kuhudhuria, wala hakuna lingine mahali popote angalihudhuria. Yalikuwa yamebomolewa na kuchomwa moto mji wake, watu wake walikuwa mateka. Miaka 68. Branham anaweka exclamation 68, 69, 70. Alikuwa na miaka miwili iliyosalia. Kwa hiyo alipoanza kusoma katika kitabu na kuona ya kwamba wakati ulikuwa unakaribia kutimizwa, alimwendea Mungu katika maombi apate kujua jambo hili. Unabii wa Papa wa Roma ulitimia hapa. Mara ngapi tushaenda kwenye magoti kumlilia Mungu? Inakuwa ni kawaida. Mafunzo mengi lakini maisha kidogo. Unasikia vizuri? Linganisha maisha ya Danieli na mimi hapa, sifuri. Yeye alikuwa ishajua unabii wa Yeremia ambao ulikuwa wa mwaka gani? Wa 606, 666 kabla ya Kristo, na ukatimia msensa 38, kitu kama hicho, kama sikosei, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaenda, walikuwa wafaa compte à rebours, wanaanza chiffre za mkubwa kushuka. 538 16 8 9 6. Unasikia huko? Ukichukua 6 6 mwe 538 inaleta 68. Yaani walikuwa ishafikisha miaka 68 wako uhamishoni. Kunabakia miaka miwili yenee 70, unabii wa Yeremia utimie. Akajua hivyo na akaenda kumagoti, akaanza omba. Lakini sisi sasa hatuna, hatuambilie wakati, atuambilie wakati kwamba eti atakuja lini. Alituambia tu, aliacha anatuambia tu kasufle kwamba nitakuja kama mwizi basi. Sasa nani kati ya hawa wa Yeremia, wa kina Danieli na si ambao wanatakiwa kuomba zaidi ya hawa ni wanani? Alimwendea Mungu katika maombi apate kujua jambo hili. Branham anasema ni wakati wa jinsi gani, tunafanya nini wakati mataifa yanavunjika, bahari inavuma, mioyo ya watu inavunjika kwa hofu, mshangao wa wakati, mambo haya yote, maandishi kwenye ukuta, ubaguzi wa rangi, unasikia huko eh? Kila namna ya maovu yanaendelea ulimwenguni, na kuzozana na kupigana na ghasia na zana za vita vikining'inia kwenye mabanda, ambapo taifa moja ndogo ukubwa wa Cuba hapa chini linaweza kuangamiza ulimwengu katika dakika 10, nao wakizozana mmoja kwa mwingine, makafiri wasiomjua Mungu wala hawazijui nguvu zake. Sikia, na Roho Mtakatifu kanisani akitenda kazi kati ya walioteuliwa, akijionyesha kwamba yeye yu hai baada ya muda wa miaka 2000, ya kwamba ni yeye yule jana leo na hata milele. Tunawezaje kuketi kivivu? Branham anauliza. Yesu ambaye alifufuka miaka 2000 iliyopita, ambaye iko hai ndani ya kanisa leo, tunawezaje tukawa tunaishi kizembe? Profesi tuko nazo, ukweli wote wa neno la Mungu, hakuna ambao wanajua neno kuzidia wana ujumbe, lakini angalia maisha ambayo tuko nayo. Tunasikia vizuri? Je, Mungu hawezi zuia ile kambi ile watu wasibomolewe, wasifukuzwe?
Utaenda kwenye magoti na Mungu, unaomba Mungu vizuri, unaomba unaomba na vyote vinaisha, lakini itafanyika aje? Hakuna, kuna neno, hakuna. Na sasa tunawezaje kuketi kivivu? Tunawezaje kulivuka jambo hilo vivi hivi wakati umewadia wa kujiweka sawa, tukiitazamia ile saa kuu inayokuja? Unafiki ndo unajaa mkanisa, buzinzi ndo unajaa, badana tena batulii bafrera batulii tena mkanisa. Usiseme tu bachungaji leo, usiseme sasa hizo nguvu zitatoka wapi? Eti Mungu wa Elia aliomba na moto wapi? Tunabakia na Mungu wa historia. Nasikia vizuri. Na hatutaki ile ujumbe tu wa maishara. Mimi sisemei ishara hapa. Nataka maisha ya neno. Maisha ya neno. Roho Mtakatifu tumuone anatembea ndani ya frere. Frere hawezi sema mwingine kama haiko. Tunasikia vizuri? Dalili za wakati wa mwisho. Na Bwana bariki ya machache. Takuja kuendelea kesho, Mungu kama atatupa nafasi. Ni basi tu. Mimi kazi naweza iacha kabisa. Pana mizaa hapa. Lakini kwa sababu ni neno ndio maana tunatimiza. Ni neno. Hatutavunja neno. Tusimame. Stop hapo dogo.